Paula pamoja na mama yake ambaye ni Kajala Masanja ni kama vile pia watu wanaendelea kuwazingatia na kuwatembezea dis, ambapo this time around wanakutana na disi mbalimbali ambazo pia ni kwamba wanaonekana wamechina, watu wanasema kwamba wamefulia kwa sasa hivi ni kama hawana jipya tena, yani wapo tu kama wapo, lakini hakuna chochote ambacho pia kinawafanya waendelee kumaintain na kuendelea kutamba hapa town, kutokana pia na jinsi ambavyo pia wao kwa sasa hivi walivyo, yani raia kibao tu wanaongea kwamba baada ya Kajala kuachana na Harmonize, so sasa hivi pia hawapo tena on trending, hakuna chochote kile pia ambacho wao wanakifanya na hakuna chochote kile ambacho pia Kajala pamoja na Paula wamekuwa pia wakiendelea kuwepo on trending. Ni kutokana tu na baadhi ya watu wanavyozungumza na vile ambavyo watu pia wamezoea kuwaona Kajala pamoja na Paula ambaye pia ni mtoto wake, yani kwamba sasa hivi wamepoteana, hawana swaga kabisa na wamepoa, unajua zile ni kwamba Konde Boy ndiye aliyekuwa anawafanya waendelee kuwepo town na waendelee kumaintain zaidi town. Sasa kupitia peji ya Juma Lokole ameposti picha yao wakiwa wawili, of course pia picha ambayo hajaandika lolote wala hajazungumzia jambo lolote, lakini watu sasa ndio ambao wameenda kwenye comment kuanza kuzungumza hivyo vitu vya tofauti kabisa. Sasa unaona picha aliyoiposti Juma Lokole, amewaposti tu Kajala pamoja pia na mtoto wake ambaye ni Paula, alafu pia akawa ameweka kopa kopa, akawa amewa mention pale, umeona. Sasa baada ya kuwa mention pale, raia sasa ndo wakaanza kushuka na comments zao, watu wakawa wanazungumza vitu tofauti tofauti, lakini pia kwa mfano nimeona comment ya huyu anaitwa Lily Mobeto, yeye ameandika wamechunda kama uji wa mgonjwa, afu akacheka. Alafu kuna huyu anaitwa Official Hansel, yeye ameandika wauni wameshapotea baada ya Konde kuwapotezea. Yani kuna neno aliliandika hapo, siwezi nikaenda nalo hivi hivi hewani pia kama ambavyo unaelewa. Lakini kuna huyu mwingine anaitwa Mariam Muhammad ameandika wamepotea hawa. Lakini pia kuna huyu mwingine anasema anaitwa Maria Gisa anasema cheki walivyochunda jamani, wamepotea mpaka haibu. Umeona eh? Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Official Nadrio, yeye ameandika haya ma transformer siku hizi hayana umeme nini, mbona hayawaki na kuunguruma tena? Umeona eh? Yani amewafananisha mpaka na transformer. Lakini kuna huyu anaitwa Aisha Piskali ameandika siku hizi wamepotelea sijui wapi. Hivyo ndivyo ambavyo pia Aisha ameandika. Alafu nimeona pia comment ya huyu mwingine pia anaitwa Jerry ameandika vipenzi vya Konde kwamba bado anamkumbuka Konde pia. So umeona pia watu ambavyo wanaongea, lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Doxy ameandika siku hizi wapo Z tuliozoea, take me back. Umeona eh? Yani siku hizi wapo Z, wapo kimya kwa maana hiyo hapo. Anasema tuliozoea kuona take me back, moja kati ya kitu ambacho pia raia bado wanakisemea na watu bado wanakiongelea hicho kitendo. So imekuwa pia ni story ambayo watu wanawananga wanawasema sana pia Paula pamoja na mama yake kwamba wamechinda, wamechanda sasa hivi kama vile wamechacha, hawapo tena town, wamepoteana kutokana pia na Konde ndiye ambaye alikuwa anaweka mjini. So baada ya Harmonize kuamua kukubali sasa ku move on na kuendelea na maisha yake, ni vile pia wanaonekana kwamba wameamua kupoteana kabisa, na ndivyo ambavyo pia ni kitu ambacho kimekuja kuwapoteza kabisa kwenye ramani yao, vile ambavyo walikuwepo kipindi cha nyuma. Utakumbuka Kajala ameingia kwenye mahusiano mapya. Of course pia alikuwa anatupostia zawadi, mara pete ya uchumba na vijizawadi ambavyo alikuwa anatupostia ni vijizawadi ambavyo kwa mujibu wake yeye alikuwa anasema vimetoka kwa mtu ambaye yupo naye. And of course pia ashaye kuongea, kuna siku akazungumza kwamba anafurahi kwa sasa hivi amempata mtu ambaye hana drama tena za mitandaoni na ni mtu ambaye sio msanii wala hayupo kwenye tasnia, ni mtu ambaye anajiheshimu, ni mtu ambaye pia anafanya mishemishe zake tu nyingine, ila ni mtu ambaye anamuelewa sana, afu ni mtu fulani hivi, mtu mzima kama ambavyo naelewa pia watu wazima the way ambavyo huwa wanakuwa wanaleta respect fulani. Sasa ukiacha hilo, kitu ambacho pia kilikuja kikaongelewa tena pale katikati ni kuhusu pia Kajala alivyokuja kuzungumza kwamba sasa hivi siku yoyote pia tutasikia ndoa, maana amechoka ya maisha ya drama drama, hivyo. Lakini imepita muda mrefu sana, amekuwa kimya, hajawahi kulizungumzia wala kuligusia tena hilo suala, kitambo kirefu kidogo hajawahi kuliongelea tena. Ukiacha hilo pia tunajua Paula yupo kwenye mahusiano na mtu mzima Marioo. Kuna kipindi cha nyuma pia watu wakawa wanazungumza kwamba Paula ameamua kupoa siku hizi, amekaa kimya. Kwa nini yupo kimya? Wengine wakawa wanasema kwamba mimba ndio kitu ambacho kinapelekea mpaka Paula ameamua kupotezea zile drama, ametulizwa na mimba. Mimba ndio imemfanya pia sasa hivi na yeye amekausha, amekuwa ni mtu ambaye hana mbwembwe nyingi, hana mboyoyo nyingi, ndio maana pia ametulia. Lakini kwa mujibu wa watu sasa wanasema kwamba Konde Boy, yani Harmonize, ndiye ambaye alikuwa anawaweka mjini, na ndio maana pia ilikuwa ni daily, wapo kwenye vinywa vya watu, wapo kwenye vichwa vya habari, watu walikuwa wanaongelea vitu vya tofauti tofauti kutokana pia na vile ambavyo Harmonize na yeye alikuwa amewaweka. As you know, Harmonize pia ni superstar East Africa, and of course pia unapomzungumzia star kwa Africa na East Africa huwezi kuacha kumtaja Konde Boy Mjeshi. Sasa Konde Boy Mjeshi baada ya yeye pia kuweza kuachana na Kajala, of course pia ndio kitu ambacho pia watu wanasema kwamba kimechangia kwa kiasi kikubwa sana pia kwa Kajala kupoteana mjini, pamoja pia na Paula na yeye kupoteana hapa town. So hizi hapo ni moja kati ya vitu ambavyo vinakuja na ni moja kati ya vitu ambavyo kimsingi vinawafanya wao wamepotea town, na kwa mujibu wa watu kama ambavyo wanazungumza. Lakini huenda pia watu wanaongea kile kitu ambacho wao wanakishuhudia na wanakiona, licha ya kwamba Harmonize kuachana na Paula na noti Paula kuachana na Kajala haiwezi kuwa sababu ya kusema kwamba Kajala ndo ataupoteza ustaa wake. Ustaa wake utabaki vile vile, lakini pia the issue ni wao kuendelea kutrend na kuendelea kutake over kwa hapa town, kuendelea kuzungumziwa, kuongelewa. So wameshinda kwa kiasi hicho, wameshinda kwa upande huo hapo. Moja kati ya jambo pia ambalo linawafanya na wao pia kuwa wanyonge sasa hivi ni pamoja na hicho. Kuna kipindi cha nyuma pia drama zilikuwa ni daily, Paula pamoja na baba yake wa kufikia ambaye ni Harmonize, ambao pia walikuwa sometimes wakishoot clip za pamoja, lakini pia Harmonize akiwa pia na hii familia walikuwa wanashoot hata clip za pamoja sometimes kwenye challenge za ngoma zake. Kwa mfano kama ile challenge ya wimbo ambao unaitwa Ameloa, wote watatu pia walikuwa wanausikiliza ule wimbo, wanaucheza challenge. So ni vitu ambavyo pia vilikuwa vinawafanya wanaenda town, wanaendelea kutrend. Lakini pia utakumbuka swala zima la duka, Paula alivyofunguliwa pia duka na Harmonize, ambapo Harmonize aliembrace baadhi ya vichenji pia akampatia pia baadhi ya mtaji kwenye duka lake pale. Lakini kitendo cha kumnunulia Kajala Range ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo pia vilikuwa vinamfanya Kajala pia na Paula nao wanazidi kutrend, wanazidi kutake over hapa town na misha mingine kaa hizo. So watu wanasema wamefulia kwa sababu ya Harmonize, na watu wanasema hatuoni tena zile Take Me Back, na ndio maana pia ni kama wamepoteana kabisa, yani hawapo kabisa kwenye romani na vitu vingine kaa hivyo hapo. Oya, hii inaitwa Marjo Media, lakini kwa mpango wako wewe ambaye ni mfuatiliaji wa Marjo Media na ambaye umeitazama na kuisikia pia sauti hii hapa, wewe unaonaje kwa upande wako? Ni kwamba ni kweli huenda wamepoteana baada ya kuachana na Makonde, yani Harmonize baada ya kumbwaga Kajala ndo sababu ya wao kuweza kupotea? Unaweza ukaacha comment yako hapa afu utakomentishisha ile mbovu. Mimi naitwa Mshamari Toto Dada.